Nyumba ya mtu hiyo shehe. Dar es Salaam ni nyekundu hivi sasa. Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka. Haijawa rahisi zinapokutana timu hizi mbili, Simba dhidi ya Tanzania Prisons au Tanzania Prisons dhidi ya Simba. Nikufahamishe waamuzi wa mchezo huu wanaongozwa na Ahmada Simba kutoka Kagera, Line 1 Janet Balama kutoka Iringa. Kikosi cha mnyama Simba kikiongozwa na Seleman Abdallah Matola Veron. Kikosi cha Tanzania Prisons Omar Abdallah Omar na Samson Mbangula. Morali hivi kuelekea katika mchezo huu, lakini huu ni mchezo wa kwanza, mchezo wa kwanza wa NBC Premier League. Januari mosi mwaka mpya walicheza na Azam FC wakishinda mabao 2-1. Odhiambo Patrick amewekea Chama sasa, anapoteza Mzamiru Yassin, amewekea sasa Zimbwe. Zimbwe cheza katika nafasi ile, wamepotezana. Oh, ilikuwa ni cross ile ya Zimbwe Junior, kaenda kufa nayo Vedatus Mwihambi. Aliyekwenda kusave mpango ni Doto Ramadhani Shaban. Ilikuwa ni cross ya chini chini ambayo ilitambaa, goalkeeper dive mahewa. Doto Ramadhani Shaban pembeni, Kimenya Joash Onyango amefanya makosa yale, Mbangula. Wakati huo tazama, alitaka kuweka kwenye gamba, gamba likamkataa. Jaribu kucheza shoot ambayo limekwenda kumbabatiza. Alicheza vizuri sana ile. Inawekwa kona katika engo nyingine, Alifadhil kacheza foul, wanao bado, anajaribu kucheza hilo, aliokota ile Omar Abdallah, ni off target. Chama kaingia mwilini Nurdin Isa Chona anaonyeshwa kadi ya njano. Alikwenda kutumia nguvu dhidi ya Samir Yasin, kifua Chama amefend. Oh wow. Bwalya anamwekea pembeni sasa. Israel weka cross ya chini chini. J4 anasema brother, ngoma haipiti. Ni Dilunga sasa Hassan Omari sasa anaweka pembeni katika nafasi ile, good chance kwa Jela Jela Tanzania Prisons, anayetafutwa ni Mbangula, bado anayo nafasi. Mbangula anaweka katika nafasi ile, Asabianka. Oh! Simba kama walichukua ufalme wakiamini kwamba wao ni wababe hapa Benjamin Mkapa Stadium. Shooting yake haijawa maridhawa, wakati wa Patrick Odhiambo anasema Mungu wangu we. Dakika za jioni. Mkombozi akawa ni Luis Jose Miquissone, nyota wa Al Ahly ya Misri. Hivi ilikuwa ni mguu ule wa Joash Onyango. Oh, kwa ni hatari sana ile dhidi ya Omari Abdallah. Bwalya poteza umiliki ule, sasa ni Prisons. Sabianka na MK14 Hamza 7 foul. Kagere Chama MK14 anamtafuta sasa. Israel weka cross ndani huku, Haule anacheza vizuri. Inawekwa ndani katika nafasi ni offside kwa mujibu wa Lantiu Joseph Pombe au Shinyanga. Tazama, ilikuwa ni katika nafasi ambayo ilipigwa ndefu. Yes, ni offside. Clear offside. Doto Shaban Anatafutwa Mbangula sasa, control nzuri, Samson Mbangula. Oh! Bahati nzuri kwa Simba. Henock Inonga na tabasamu. What a control. Wow, akalamba nyasi. Hata hivyo Inonga ni super defender Chima. Dilunga aliweka shikamo brother, marhaba kaka. Ah! Jaribu kuwekwa ndani kule, wanaondosha Prisons. Chama sasa, Clet wa Kaitaba alichukua mali ile. Omari, tazama pasi. Ah, no look pass. Oh, hiyo pasi sio ya pira gwaride, hiyo ni pasi ya pira biriani. Mbangu kizunguzungu sio ya mwanamuziki yule Recho kwamba kizunguzungu. Ah, Triple C Mwamba Lusaka alimpindua fenti nzuri sana, akarusha mkono ile. Ezekiel Mwashilindi Chama akamwambia si una uwezo wa kucheza mpira, njoo tucheze. Bali ya shikamoo marhaba, mtu akakaa chini. Chona Nurina akiomba hisani tu ya wenzake. Tazama hii pasi. Bwalia anamwekea Chama, sasa ni MK14. Medi control imegoma. Dakika 45 zimekamilika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna bao kwa timu zote mbili. K14 Sako anamvisha mtu kikoi, bado nao. Bwalia katika nafasi, Bwalia left foot magician alichagua kupiga shuti wakati wa Zimbwe Junior captain alikuwa anaomba pembeni kwamba nipe mali, nipe upendo, nifanye vitu. Offside. Meddie Kagere. Israel Patrick Mwenda alijaribu kwenda, oh, alizidi. Meddie Kagere ni offside. Katika nafasi sasa, Sako Osman Hamza sema twende. Huu ukuta aliotengeneza Prisons kama ukuta wa Mererani ule. Mohamed Mkopi. Sako alijaribu kwenda, Nur Zimbwe kwenye control. Zimbwe baada nao anawekea Pape Sako. Omari Abdallah Mamsa sema ni foul. Rasa Nyona anapata moto na Ahmada Simba naye kamchunia tu kwamba fanya ufanyavyo, mimi ndo referee wa mchezo. Uri sasa Bwalia, Bwalia Mwanuke na John Bocco Afrika, kwa mujibu wa taarifa ya bodi ya ligi. Kadi ya njano kwa goalkeeper Benedict Haule. John Bocco anaingia, Simba anaongeza nguvu, Dilunga nje ya uwanja, Mwanuke pia ameingia, Jimson Dilunga akienda nje katika nafasi ile, mpira umemtoka. Oh, it is penalty. Ahmada Simba anasema ni penalty kwa Simba Sports Club. Wachezaji wa Tanzania Prisons wamehamaki kweli kweli, wakati wa Patrick Odhiambo kocha mkuu akishangaa nini kimetokea pale. Tazama katika engo hii, ulikuwa mpira mrefu ambao waliukosa kwenye challenge ile. Acha tuone katika engo nyingine, mpira mrefu huo ambao kaenda Sako akajaribu control, aliukwepesha Doto Ramadhani Shaban la penalty kwa Simba, na yuko hapa MK14 Meddie Kagere kwa juu penalty ile. Tazama katika engo hiyo, Meddie Kagere, MK14 the Bull Striker. One eye celebration na makogo kama mtu mzima babu hivi, lakini ni mashine hii ya Kinyarwanda. Sako anasema Messi, wanafurahi kweli kweli. Pape Osman Saka na kwenda kumhug the Bull Striker MK14 Terminator. Tazama, alikwepa mpira na kwenda mkononi kwa mujibu wa picha kwenye engo hiyo, lakini Ahmada Simba akasema ni penalty. MK14, penalty ya mateso, penalty ya kuumiza moyo, penalty ya kutonesha kidonda, penalty ya kumwacha golikipa asikitike mpaka kwenye mtima wa moyo. Striker himself, striker himself. Wow, it is really fantastic penalty. Sakambia tuko wasafi, wasafi, wasafi. Kimenya wanao bado Prisons. Omar Zimbwe anapambana, anaondosha. Sasa ni Captain John Bocco. Hii ni counter attack, wataweza kufanikisha mipango. John Bocco anamwekea katika nafasi MK14, bado MK14 mpira umeshatoka. John Rafa Bocco papa aligawa upendo, lakini pia ndo mchezaji bora wa ligi kuu msimu uliopita. Hamza sema hakuna obstruction Zimbwe. Rasonyoni Saka anajaribu kuingia ndani kule. Hapana, Jimson ule. Ilikuwa ni pasi ya Rasonyoni. Jimson Steven Mwanuka alipoteza balance, na hii ndo tukio ambalo limesababisha mkwaju wa penalty. Yule mlinzi aliukwepa mpira ule, mtoto Ramadhani Shaban. Tazama kwenye engo hii, lakini referee yeye alivyoona akasema ni penalty, na MK14 Meddie Kagere akamuuza vizuri sana. Chris Kope, hebu tazama hii Kimenya. Mara hii mambo yamekuwa ni mazito, ni kona kwa Prisons. Washaanza kona fupi, Sako anaiomba pembeni kule. Sasa Jimson anao bado, Sako anamwekea Mugalu offside. Hata hivyo alivyopiga Mugalu Sako alikuwa na option mbili nzuri, Lantu akarua offside. Fanya Mugalu, wanasema sema tumwachie Mungu. Mechi imemalizika kwa ushindi wa goli moja la mkwaju wa penalty kutoka kwa MK14 Meddie Kagere. Full time uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Simba 1 kwa mkwaju wa penalty wa Meddie Kagere, Tanzania Prison 0. Mimi ni Baraka Mpenja, tukutane wakati mwingine. Bye bye.